Huyu ni prince na mimi ni princess.
Pona, Mungu atakuwezesha upone. Na mtambua mdogo wake. Na
Ile kwenye gari, basi simu ikawa imeita. Nikachukua ile simu nikawasiliana nao, basi wakawa wameniomba kwamba tuwa ile simu basi tutakuendelea kusaidiana kwenye ile simu. Kwa hiyo wanapopiga simu wanawasiliana, wakawa wameniomba kwamba naomba fanye uwe nao tu tunakuja.
Hao watoto.
Ndio
Wawili
Kwa hiyo wajui unajitolea.
hao wote wawili najitolea.
Oh, good.
Mungu akubariki.
Asante.
Pole sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mungu atawafanyia wepesi mpone.
Tunazo wodi tatu ambapo tumelaza wale wa majeruhi. Mwanzoni tulikuwa tumepokea majeruhi wengi sana. Baadaye baada ya kuwafanyia assessment tukachambua wale ambao walikuwa wanaendelea vizuri, tumeruhusu 26. Kwa hiyo tumebaki na 16 ambao bado tunao kwa ajili ya wengine wanahitaji uangalizi wa karibu, lakini wengine wanaumwa sana. Kwa hiyo kuna watoto, kuna wanawake, kuna na wanaume. Kwa hiyo kwa watoto tumebaki nao watoto 4 ambao tunaendelea kuangalia na wanaendelea vizuri. Hatuna ambaye tunahisi hali yake ni mbaya sana. Lakini pia wanaume tunao 6 na wanawake tunao 6. Vifo tulikuwa navyo 11, wanawake 5, wanaume 4 na watoto 2, mtoto mmoja wa kike, mtoto mwingine wa kiume. Mtoto mmoja alikuwa na baba yake, baba yake alikuwa anaendelea vizuri, kwa hiyo baba yake ameomba aondoke na mwili kwa ajili ya kwenda kuhifadhi. Kwa hiyo tumebaki na maiti 10. Yeah.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mema yote, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya. Lakini vile vile tumie nafasi hii kuombea roho za marehemu ambazo tumewapoteza katika ajali ambayo imetokea hapa Biharamulo. Tumepoteza ndugu zetu 11 wametangulia mbele za haki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi. Nitumie nafasi hii kuwapa pole familia za ndugu zetu ambao wamepoteza maisha katika ajali hii, marafiki, ndugu na wote walioguswa na misiba hii. Lakini vile vile tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao wanaendelea na matibabu hapa hospitali, ili Mwenyezi Mungu aimarishe afya zao ili waweze kupona na kuendelea na majukumu yao. Nitumie nafasi hii kwa kipekee sana kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Biharamulo kwa uongozi wake. Ameongoza kikosi cha uokoaji. Ni shukuru raia wema, wananchi wa maeneo ambapo ajali imetokea, kwa namna ambavyo wameshirikiana na jeshi la polisi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akiongoza zoezi katika kuokoa ndugu zetu ambao tumetoka kuwapa pole. Lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wale wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, basi jitihada zote zimefanyika kunusuru maisha, na bahati mbaya hao 11 tukawapoteza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, RPC na timu zote ambazo mmeziongoza katika zoezi la uokoaji, na kipekee tuwashukuru sana hospitali teule ya Biharamulo ikiongozwa na DMO. Kwa kweli tunawashukuru sana. Tumeona ajali haibishi hodi, lakini nimefurahishwa sana na namna ambavyo hospitali mko timamu katika kurespond na emergencies. Nimetembelea majeruhi wote, wanaendelea vizuri na matibabu na huduma nzuri. Kwa DMO, madaktari, manesi, masista, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya ya kuendelea kuwahudumia majeruhi ambao tumewaleta hapa.
Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini katika hili nimpe pole Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Tanzania wenzetu 11 ambao tumewapoteza katika ajali hii. Lakini ningependa pia kuambia Watanzania kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juzi alitoa maelekezo baada ya ajali iliyotokea kule Morogoro. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba changamoto ya ajali nchini kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi tayari tumechukua hatua kwa kile ambacho Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba njia mojawapo ya kupambana na hii changamoto ya ajali kutokea ajali ambazo nyingine ni za kizembe, Mheshimiwa Rais alituagiza kuwa na mfumo wa kupunguza alama kwenye leseni kwa madereva wazembe. Tumeanza kuchukua hatua kwa maana ya mfumo ambao umeunganishwa na TRA ili dereva mzembe anapopunguziwa alama zikishuka sana, basi dereva huyo anapoteza leseni. Lakini vile vile niendelee kutoa wito kwa Watanzania tunapokuwa barabarani, hasa hasa waendesha magari, wasafirishaji, wachukue hatua za ziada katika kuhakikisha, cha kwanza, vyombo vinakaguliwa kabla ya kuanza safari. Na katika hili hata juzi wakati naongea na vyombo vya habari tulitoa maelekezo kwa jeshi letu la polisi kuwa wakali na kutomuonea huruma mtu yeyote ambaye mwenye chombo pamoja na dereva, wale ambao hawakagui vyombo kabla ya kuanza safari, hatua za kisheria zichukuliwe bila kumuonea huruma mtu yeyote. Na nipongeze, baada ya maagizo yale kumekuwa kuna cases mtu ana overtake eneo ambayo ni hatarishi, anategemea huruma ya traffic ambaye amemkamata. Zipo cases ambazo tumeanza watu wanakamatwa, wanapelekwa mahakamani, kama ni faini, kama ni jela. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza IGP kwa hatua hizi ambazo zinachukuliwa, na tutaendelea kuchukua hatua mpaka tutakapohakikisha kwamba swala la usalama barabarani ni la kwetu wote.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.